Lakini siku hizi wacha nikwambie, tunakutana leo mara moja kijana anaanza kulike. Mara ya pili kijana yuko DM. Mara ya tatu, siku ya tatu ushampa namba. Siku ya nne you are in his house. Siku ya tano ushalala, siku ya saba Sunday ushafunga vyako vyote, you're inside the house. From DM to bedrooms.
Bila shaka huko poa, Zari the Boss Lady amekuja na mambo mapya kwa siku hii ya leo. Unataka kufahamu mambo gani? Wewe cha kufanya usubscribe tu katika chaneli yetu ya Rau Media, kisha ubonyeze alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, taarifa moto moto kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Mwanadada Zari the Boss Lady ameamua kuwafungukia wavulana na wasichana, hususan hawa wa wanaume wanaojulikana kama vibenteni. Wakiona mwanadada hana pesa zake ndipo anaanza kujipendekeza. Zari amefunguka na kusema kuwa wanaume wakiona umeposti picha yako siku ya kwanza ata like, ata comment vizuri, siku ya pili atakufuata hadi DM nini, siku ya tatu tayari amekwisha kuapproach, tayari mmekwisha fikishana hadi nyumbani, na nyumbani kwenyewe amefika nyumbani kwako, tayari mnaanza mahusiano, mara mmeshabebeshana ujauzito, mnajikuta mmezaa, ndo tayari hapo mmeoana juu kwa juu. Na Zari amefunguka hilo baada ya kuona sasa hivi mambo haya yamekuwa ni kawaida sana, ndipo akaamua kusema hivyo, maana ameona wanawake wanajizalilisha sana sana kupitia jambo hilo, imekuwa tu ni kawaida kwa upande wao. Sasa hivi mtoto mdogo kutembea na mama mtu mzima imekuwa kawaida. Hii inaonyesha kuwa wavulana maybe wanapenda mambo haya ya kuitwa vibenteni, means mambo ya kulelewa. Zari ameyasema hayo, lakini watu katika hilo wameligusishia katika upande wa Shilole na upande wa Antiezekeli, kwa sababu inaonekana Shilole na mchumba wake Romi ni anaonekana Romi ni mdogo na Shilole anaonekana ni mkubwa, ila kwa mtazamo, lakini inaweza ikawa wako sawa kwa sababu hawa mahusiano yao yalianza kitambo hivi, labda kwa upande wa Antiezekeli na Kusa wake, nayo watu wameonekana kuweka hapo hayo mahusiano yao kwamba Zari maybe amewalenga watu hao, lakini kwa upande wa Anti na Kusa bila shaka hilo liko wazi kwamba Anti ni mkubwa na Kusa ni mdogo, na Kusa bila kuficha kwamba Kusa anaishi nyumbani kwa Anti. Kwa hiyo ndio maana Zari akaona mambo haya yanakuwa mabaya sasa hivi, wavulana wanajilemaza tu, wanasubiri kama mambo yatokee kama hayo wapate mteremko, walelewe pasipo wao kujishughulisha na kutengeneza familia zao. Ndio maana Zari ameona awape ujumbe huo kwa siku hii ya leo kwamba wajirekebishe, sio tu mtu umeona kaposti picha kapendeza, ushamfuata DM, ushamapproach hapo hapo, ushahamia kwake. Wanaume wanajipa sifa mbaya kwa stahili kama hiyo. Alafu hususan ukiangalia vijana wadogo ndio wanafanya mambo kama hayo. Sasa hapo baadaye itakuwaje kama vijana wadogo sasa hivi wanakuwa wanapenda kulelewa, hawapendi kujishughulisha wenyewe na kujitafutia ili waweze kuheshimika. Raha ya mume, raha ya baba bora, uheshimike, uwe na vitu vyako, uwe baba mwenye nyumba, uwe na kwako, sio wewe unang'ang'ania kwa mwanamke kwamba utaheshimika vipi. Mwanamke akikuchoka atakufukuza, utakuwa baba gani wa heshima hapo? Atakuheshimu ile mwanzoni mwanzoni, lakini mbeleni huko atakusimanga tu. Tunafahamu wanawake huwa waropokaji, atakuvumilia mwanzoni, mwisho atakwambia na wewe katafute vitu vyako, nikulee mimi tu, huna haya. Lakini vijana sasa hivi hawalioni hilo, ndio maana Zari amewakumbusha na amewaamsha katika usingizi waliolala huko, waamke na waache tabia hizo za kupata tu watu juu kwa juu, tayari hamjuani, mnaanza mahusiano, mwisho wake mnakuwa mnaanzisha familia, watoto wanakuwa wanapata shida, hamjuani chochote. Hayo mambo sio mazuri. Zari amesema mambo bora tu na mazuri, ameona mbali kwamba mambo hayo sasa hivi yamekisiri, yanakuwa sasa mpaka yanakera. Je, wewe mtazamo wako ni upi kwa alichokisema Zari the Boss Lady? Unaona yuko sahihi ama unaona hayuko sahihi? Utatuma maoni yako nami nitayasoma. Hupi ushauri wako wewe? Vijana wanachokifanya sasa hivi ni sawa ama sio sawa? Kumbuka tu hii ni Rau Media nami ni Jacqueline Komba. Sina la ziada mpaka hapo, nikutakie tu siku njema.